Kutembea umbali mrefu kufuata huduma za kijamii ni changamoto kubwa kwa wakazi wa kata ya Uleling'ombe, halmashauri ya Kilosa mkoani Morogoro. Wakazi wa eneo hilo wakilazimika kutembea urefu zaidi ya kilomita 100 kufika Kilosa mjini. Ombi lao kwa serikali ni kuwatatulia changamoto hiyo. Wakizungumza mbele ya kamati ya usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka, wakazi wa eneo hilo wanasema ulazimika kukusanya matukio ya nyuma, lengo ni kupaza sauti kutatuliwa kwa changamoto zao. Kufuatia kwa malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka amesema mpango wa sasa wa serikali ni kuhakikisha huduma hiyo muhimu inatatuliwa. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kwa jina anaitwa Jeremia Bahari Msungu, mkazi wa kijiji cha Uleling'ombe, kata ya Uleling'ombe. Awali ya yote ni kushukuru mkuu wa wilaya Mheshimiwa Shaka kututembelea Uleling'ombe. Uleling'ombe haina kituo cha afya. Akina mama wajawazito wakishindikana hapa, maanake hufa na ujauzito. Ukitaka umkimbize hospitali yoyote hapa, ukitoka Uleling'ombe, mama aliyoshindikana pale zahanati lazima umpeleke Iringa, kilomita nyingi sana kutoka hapa Uleling'ombe. Lakini kipaumbele kikubwa ni barabara. Vyote hivyo kama itakuja barabara, vyote vinakuja. Uleling'ombe tunalima mazao ya kibiashara, mazao ambayo yanaweza kuuza kwenye mataifa mbalimbali, kwenye supermarket, kwa sababu Uleling'ombe tunalima mazao ambayo ni natural, hayatumii mbolea wala nini. Maharage, mahindi, vitunguu swaumu na mazao mengine yoyote yanakosa kufika kwenye masoko ya kimataifa kwa sababu ya ukosefu wa barabara. Lakini mkuu wa wilaya, swala hili la barabara pamoja na swala la umeme na kituo cha afya ni vitu ambavyo ni kero sana kwa Uleling'ombe, hasa kwa akina mama wajawazito. Kilosa ni kilomita nyingi, kilomita 100 na kutoka hapa. Ukipitia njia uliyopitia zaidi ya kilomita 200. Unamfikishaje mgonjwa aliyoshindikana kwenye zahanati ya Uleling'ombe kumfikisha kwenye hospitali ya wilaya? Hakuna ambulance, hakuna. Sehemu zingine kuna ambulance. Ukikuta huko kwenye barabara za wenzetu, hapo ulipovuka kidogo tu ni wilaya ya Mpwapwa. Barabara zote ziko safi isipokuwa Uleling'ombe tu. Ndio maana mkuu wa wilaya hatujakosea. Uleling'ombe sio kwamba hatujui shida zetu, shida tunazijua, hatuna pa kusemea.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hata haya matukio mengine uliyoyaona hivi karibuni hajafariki mtu, yani mwezi mmoja huu hajafariki mtu wa kubebwa kule, lakini kwa sababu tulijua ili paonekane panapovuja lazima mvua inyeshe, tulianza kuchukua matukio mwezi wa 5 ili tupate taarifa kamili hizi ambazo tunataabika, kwa sababu mwananchi huyu anakwenda anafukia, huyu anapita, huyu anafukia, hawa wanapita. Pikipiki haiwezi kupita. Maiti nyingine huku mkuu wa wilaya zinabebwa kwa nani? Kwenye pikipiki. Mnafunga miti, mnaweka mwili, mnapiga mipira, maiti inakwenda. Nitakupa mfano, kuna kijana mmoja alifarikia hapo mlimani hapo, ni mchimbaji mdogo mdogo. Amekwenda kwa pikipiki, utafikiri umebebwa mzigo wa miwa. Anapelekwa Kinusi kwao Mbeya. Kwa hiyo yale matukio tuliona ili hizi habari, kwa sababu inawezekana hawaamini. Kuna habari tumeanza kuzipata kutoka mwezi wa 5. Hii hali haipo pale Kilosa, hawaioni. Wanaokuja wanaambia hebu chukua hii, pengine anayekuja atakuwa mwema zaidi. Mzee Majid alishasimama vizuri, lakini serikali tujui. Lakini leo kuja tumeona ukisimama na Mheshimiwa Rais, hebu hili jambo, hebu tusaidie.
Hapo huyo hapo mwekezaji Marekani yuko pale na makontena yale mnayaona nyuma tu, ukigeuka pale kuna madini ya kila aina pale. Lakini cha ajabu sehemu yenye madini inakosaje barabara? Mgeta kule mpaka kuna soko la Malimbichi Nyandila kule ndege zinatua. Hakuna tofauti na milima hii, lakini Uleling'ombe inakosa barabara. Uleling'ombe wa mama wanashindwa kujifungua, wanakufa, watoto wetu wanakosa elimu. Ukimuona mheshimiwa, nikwambia hapa, ukimuona mwanajeshi au mtu yoyote wa Uleling'ombe ni kwamba ametoka, ana ndugu yake huko mjini, amekaa huko, nafasi zimetokea, amezifumaniza, ndio anaenda mbele kwa mbele kusoma. Lakini akikaa hapa Uleling'ombe ataishia kama ni form 4 yake, ni form 6 yake, atalima huko vinyunguni na uzee utamkuta, atajenga kinyumba chake, ataoa, maisha yameisha.
Amesema mzee, mliamua kutoa ujumbe na kufikisha ujumbe katika njia tofauti tofauti kwa kukusanya matukio ya nyuma kabisa kuja kuyatoa leo kwa dhamira kwamba kuonyesha kwamba kuna jambo pengine haliendi sawa ama kuna jambo pengine haliko kwenye mstari, lakini mkasemaje? Tunakusanya matukio ya nyuma, tukiyatoa leo wenzetu mtatukimbilia.
Sasa pamoja na kwamba mmekusanya matukio ya nyuma, lakini bado sisi tunasimama kwenye dhamira ya serikali. Amesema mtendaji wa TARURA, amekuja mtendaji wa TARURA hapa na amesema kwamba mipango ya serikali hata kama ni kwa mfuko wa dharura ni kufanyia marekebisho barabara zetu hizi na ziweze kupitika katika nyakati zote. Tunathamini sana jitihada za wananchi. Nataka niwaambie, hakuna sehemu ambayo wananchi wameweka nguvu zao Dr. Samia Suluhu Hassan akarudi nyuma na yeye kuweka mkono wake ili kusudi kuunganisha nguvu serikali na wananchi, maendeleo yakaweza kusimama. Kwa swala la barabara nataka niwafariji, na ndio maana timu ya wataalamu kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu, baada ya hapo kufanya usanifu kwa ajili ya matengenezo ya barabara ile, maandalizi yameshaanza kwa muda huko nyuma. Na wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari kwenye hili, naomba niwe mkweli na naomba niseme, ndio maana nasema yawezekana tumepishana kwenye taarifa. Kikao cha bunge cha mwezi wa 10, samahani, kikao cha bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilichomalizika mwezi wa ulioisha, mbunge wenu Mheshimiwa Dennis Londo alisimama bungeni kuzungumzia juu ya barabara hii, na majibu ya serikali yakatoka na hatua zikaanza kuchukuliwa, kwa sababu ofisi ya mbunge, ofisi ya mkuu wa wilaya, wote tunashirikiana, tunajua nini ambacho kinaendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.